Sasa niliinuka vizuri, nikamuuliza, Haiman, kulikuwa na haja gani ya kunizalilisha hivi? Kulikuwa kuna haja gani ya kumwita mkeo? Eh? Ungeniambia tu ukweli, kwani mimi nisingekuelewa? Nikiwa naendelea kumwangalia Haiman ili anipatie jawabu, alidakia huyu mwanamke. Nyamaza malaya mkubwa wewe. Akwambia ili iweje? Eh? Mara ngapi umemsumbua? Hakwambii chochote. Unashindwa kujiongeza? Eh? Mko wangapi ambao mnamsakasaka? Eh? Yaani mpaka ini yake kwa amani chuoni kisa tu naogopa nyinyi. Afu unasema eti angekwambia mapema. Kweli msichana mzima, eh? Unamtongoza mwanaume hata kama ndo digital jamani, kweli. Haya basi umemtongoza mwanaume umeshindwa kuzuia hisia zako. Eh? Mwanaume bado anakukwepa kwepa, unashindwa kujiongeza? Eh? Afu sasa hapo nini? Malaya mkubwa wewe. Oh my God. Katika maisha yangu sijawahi kutukanwa. Sijawahi toka napata akili timamu, sijawahi. Naumia sana na hata mimi pia siwezi kumtukana mtu. Lakini msichana ananiambia mimi malaya. Hali ya kuwa sina kosa lolote. Kama Haiman angeniambia ukweli, basi mimi nisingezidi kumsumbua. Na hata hivyo leo nimemwita ili tu nimweleze kwamba basi siwezi kumsumbua tena. Nikajikuta nashindwa kumtukana huyu msichana. Basi nikajawa na hasira na machozi yakawa yanatoka. Nikawa tu nimesimama. Haiman naye amekaa tu pembeni anaangalia. Basi maamuzi niliochukua nikaona ngoja tu nifanye kuondoka. Wakati naondoka, huyu msichana alinivuta kwa nyuma. Sikuwa nimetarajia kwamba mtu angeweza kunivuta. Basi nikawa nimeanguka. Nikajikuta napiga tu kelele, mama! Akaja akasimama mbele yangu. Nikamuuliza, kwani unataka nini? Mimi sitaki maneno, nimekuelewa, nimeelewa wote na Haiman. Niache niondoke. Kwa nini sasa unifanyia hivi? Huyu msichana ni kama vile alikuwa amejiandaa kiugomvi. Sijajua alikuwa amebeba silaha gani. Kwa hivyo mimi sikuwa nimejiandaa kiugomvi, na in short tu kwamba ugomvi siuwezi. Nikafikiria mara mbili, nikaamua kuepukana naye. Nikainuka na kujifuta, kisha nikawa nazidi zangu kuondoka. Akanisimamisha tena kwa mbele. Akaniambia, sikiliza Tamara, naomba iwe mwanzo na mwisho. Umalaya yako fanyie huko nyumbani kwenu. Yaani wanachuo sijui mkoje, hamjielewi kabisa. Nilijawa na jazba. Sikuelewa nimfanye nini huyu msichana. Basi nilijizuia. Machozi tu yalikuwa yakinitoka. Nikaondoka zangu. Nilitafuta usafiri na kurejea nyumbani kwetu. Kwa kweli siku haikuwa vizuri kabisa kwangu. Nilipofika nyumbani, nilimpigia simu rafiki yangu Rosie ambaye tunasoma wote na ni rafiki yangu sana na anajua hii issue. Nilimhadisia huku nalia. Rosie hakuamini. Akaniambia sangesema tu ukweli, mambo gani ya kudhalilishana haya. Basi sikuwa sawa. Kesho yake sikutamani kwenda chuo, lakini Rosie alinitia moyo sana. Basi kesho yake kinyonge kabisa nilijiongea kuelekea chuoni. Yaani ile naingia tu chuoni nakutana na magumzo, vikundi, yani watu wananitazama mimi wanacheka, wengine kama wanahuzunika, sikuelewa. Lakini kwa wakati huo rafiki yangu Rose alikuwa ameshafika muda mrefu sana. Alivyoniona alinifuata akanivuta pembeni, akaniambia, Tamara, Tamara, umezalilika. Naambia kivipi? How Rose, how? Akanionyesha clip ya video kwamba jana nilikuwa narekodiwa kule wakati huyu mwanamke wa Haiman alipofika na kuanza kunitukana. Nikawa nasikia maneno ya kejeli kutoka kwa watu. Uzuri wa bure mnang'ania ume za watu. Sijui yani unajua yani nilijisikia vibaya sana na nikashangaa kwa nini amenifanyia hivi. Kuzongwa kule sikuweza kuvumilia. Nilirejea nyumbani muda huo huo.